Kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto. Hapa naona niko kwenye peji ya Makorokocho 2016. Huyo ni shabiki mdada fulani hivi ambaye ni shabiki kweli kweli wa Hamisa Mobetto. Sasa ameweza kuguswa bwana kuona Hamisa Mobetto analia, anaumizwa na maneno ya watu mitandaoni ambao wao wanajivunga, wanajifanya wanajua sana kuhusiana na mtoto wake Fantasy ambaye jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Watu wengi sana wameweza kumkera mwanadada Hamisa Mobetto kwa kuzusha mambo ya kijingajinga. Kama hapa kwenye ujumbe wake Hamisa anadai kwamba kuna watu wanamuongezea umri mtoto wake na kudai kwamba eti ana huo umri wa miaka 7 na miaka sijui mingi, lakini vile vile kuna wengine wanadai ni mtoto sijui haramu, mtoto wa nje ya ndoa, yani hivyo. Sasa mashabiki zake kiukweli mwanadada Hamisa Mobetto hawajapenda pia hicho kitu. So amekuja kuposti huo ujumbe wa Hamisa ambao anasema kwamba naona baadhi yenu wakati namzaa binti yangu Fantasy mlikuwa hamjaja mjini bado, na simu pia mlikuwa hamna, mitandao pia mlikuwa hamwijui. Ndio maana anaweza kutokea mtu mzima akajiwekea umri anaojisikia yeye kwa mtoto wangu mimi. Anasema anashangazwa pia na watu wazima mnaotoaga wapi nguvu ya kujadili watoto wa wenzenu humu. Mnashangaza kwa kweli ese. Mungu awape hekima, japokuwa kwa wengine inaweza kuwa ni too late. Halafu pia linapokuja jambo langu na watoto wangu, nashangaga sana watu mnavyopatagwa na miemko. Hasa kwamba mnapataga wapi nguvu nyie kwa watoto wa wenzenu? Hasa kwamba mnashangaza kwa kweli, badilikeni. Dunia inasonga, nyie imebaki hapo hapo. Baada ya kusema hivyo, Makorokocho akaja akasema, saa 2 usiku ya siku ya Jumatatu nitakuwa na kikao na watu humu ndani. Leo niko na pepea. Anasema ila kukipambazuka haki nitachamba kwa video. So huyu anaahidi kwamba leo saa 2 usiku atakuwa na kikao waweze kuzungumza kidogo kuhusiana na swala zima la watu kuwasema hovyo watoto wa Hamisa Mobetto. Huyu hapa anajiita Zainabu akaja akasema kwamba anayesema vibaya akamtazame kwake na yeye alivyo, ana marejesho 10, kitanda sasa anapolala, kula yake pia ni kazi, hali yake ni ngumu, sijui anaropoka nini huku Insta akishapata kibando. Kwamba anayechamba mtoto wa mwanadada Hamisa Mobetto nakuta hali yake ni mbaya mbovu, maisha yake ni magumu, ana marejesho 10, kitanda anacholalia ni balaa, Lakini unavyolopoka Insta ni hatari. Kwa sababu kwamba wanaume umaskini ndio maana wanachamba watoto wa wenzao. Wanaume umaskini ndio maana wanachamba watoto wa wenzao. Kwamba katika michambo nakuta mpaka kuna baadhi ya wanaume wamo humo ndani wanachamba watoto wa Hamisa, kitu ambacho kiukweli inasikitisha. Inasikitisha sana. Kwa sababu kwamba hawa watu wanaokuzaga wenzao umri na kulazimisha umri wanaotaka wao, huwa wamezaliwa nao tumbo moja kweli? Kwamba huwa wamezaliwa nao tumbo moja? Je, wakati wa kulala huko familia, je, wakati wa kulala huko familiani wao walikuwa wanalala chini au vitandani? Maana si kwa kiporo hiki cha akili. Anasema IG mmezidi kuzaa watoto kwa macho. Kwamba watu wa Instagram waisee mmezidi kuzaa watoto wa watu kwa macho. Unamkadiria tu mtoto wa watu, huyu atakuwa na miaka 50 huyo. Udogo huyu ni mdogo sana huyo, atakuwa na miaka 2, huyu hapa atakuwa na miaka 80 huyo. Unajua zile. So kiukweli watu wamezidi sana, watu wamezidi sana, watu wamezidi sana kuzaa wenzao kwa macho. Huyu mwingine anasema kwamba unamchukia mtu hadi kwa watoto wake. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Unamchukia mtu mpaka kwa watoto wake. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Leo mwingine akaja akasema kwamba watu kama wanautindio wa ubongo aise, unamtukanaje mtoto mdogo kama Fantasy? Watu kama wanautindio wa ubongo. Kwa sababu kwamba nini tena jamani Hamisa Mobetto? Mwingine kwamba tarehe 11 si ndo leo? Haya, tukae kwa kutulia tuone. Make kwanza nicheke.
Anasema kwamba hivi kweli jamani kuna ndoa? Okay, huyu ameleta habari za ndoa. Unasema kwamba enyewe ikikuja kwa watoto wa Hamisa Mobetto watu hupatwa na miemuko sana. Wanapatana kiviazi kwa ukoo. Anasema wivu unawasumbua, sijui wajifanyeje. Hasa kwamba pale ambapo unakuza mtoto wako katika afya njema, unampa kila kitu, unampa chakula, unampa unconditional love, wana nini? Wananawili vizuri, wanaonekana vizuri. Hasa kwamba Hamisa Mobetto anasema kwamba kiukweli mimi kauli mbiu yangu ni kwamba pambana mpaka wakuite, kwamba pambana mpaka wakuite malaya. Usipoitwa malaya jua hujafika bado. Okay. So huyu hapa yeye anasema kauli mbiu yake ni hiyo kwamba na Hamisa Mobetto pia inabidi ajifunze kutokana na hilo kwamba pambana mpaka wakuite malaya, wasipokuita malaya jua haujafika bado. Kauli mbiu ya hatari sana. Sasa kwamba bora wake una faida, bora malaya wake una faida, wamuache mtoto wa watu Hamisa Mobetto. Ndio hiyo ni timu yake Hamisa Mobetto. Kikweli imeweza kukasirishwa sana na kitendo cha watu baadhi kuja na kuanza kuleta maneno ya shombo kwa mtoto, kitu ambacho kiukweli ni hatari sana. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba Hamisa Mobetto, kuwa mvumilivu tu mama yetu, maana kuna baadhi ya watu kiukweli wana roho mbaya sana. Jaribu kuepukana nao tu. Hayo ni baadhi ya watu. Weka comment yako hapo chini, sita pita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.